Blaza.
Wa vipi mwanangu?
Safi.
Kama kaa. Wa mwanetu vipi?
Poa.
Poa oji.
Watu nani?
Ah,
Kama kawa harakati
Niko na
jamaa kapotea sana
nini?
mwanao mua bwana.
yani.
Mishe nyingi.
Afu unaye mbona anapotea potea sana huyu mshikaji?
Ah, kwani hujui kazi zangu bana?
Hawa si wanakopesha vyombo mwanangu, lazima akangaike.
Huyu. Ah, sasa kopesha vyombo rafiki yangu ndo tuonane hata wiki mbili kweli. Ndio maisha gani
Maskani
Juzi sasa
sasa?
hauji.
Ah, sikieni.
achana na hiyo. Juzi mimi nimekutana na mua huyu.
Tatizo maskani atokei sasa.
Tokee.
Juzi nimekutana na mua mmoja.
Eh.
Kabeba kokoteni la vyombo katoka nalo Kariakoo analeta Mbezi.
Ah we.
Ah, chama
Huyu hawezi kufanya shughuli.
Wewe uongo.
siala wewe.
Sasa kataa sasa.
Hakuna.
Wewe unaweza?
Sasa unakataa nini?
Hakuna. Wewe utoke kabisa Kariakoo mpaka Mbezi mwanangu kwa nani?
Eh, na mkokoteni.
Ah, wapi? Huyu jamaa
Sasa
Ila Muha anaweza akaweza.
anatania.
Hivi wao
Hakuna.
Waha
wao
Vipi wanangu?
anaweza akaweza.
Poa.
Oh, shwari du.
Fresh eh?
Poa, poa.
ah, Adam Duke.
Ona? Ona mpo kwa utulivu.
Vipi bwana mzee wa mitoto?
Poa baba.
Ah, fresh ndugu zangu bwana.
Mzee wa mishanga.
Kama kawa. Ah, cha mambo yako bwana, babake na mbuzi mwanangu.
Tuonane bana.
Kauchebe kakakulia nani? Watoto wazuri.
Vipi bwana?
Oa, sema ndugu yangu.
Poa.
Da.
Nini tena?
Nilikwambia mwanangu, sema ule mchongo wetu ndio ule ule ndugu yangu. Kuna kijana yule na shida naye yule nani Dully.
Ah, sema sema ile siku tulivyoenda.
Eh.
Ah, sema mazingira yalikuwa amekaa vibaya.
Sema swali zero tunaweza tukampata.
Oa. Duli upi wewe?
Maana umeniambia ndio mida yake ya jioni.
Ah, ile siku mwangu nakumbuka pale tulipokuwa tumekaa kile pale.
Ah, pale juu.
Eh. Ile siku si tulienda kumfuata yule jamaa yule.
Aha. Ah, sawa sawa.
Eh.
Yule ambaye eh eh eh
Ila sikia basi ndugu zangu, nisikilizeni wote kwa pamoja. Nyinyi si ndugu zangu. Hapa mimi na kipengele na shida ndogo tu.
eh
Hapa tuongozane wote. Wewe tunaweza tukamkuta pale.
Hebu tujaribu kwa leo.
Sikia ndugu zangu, hasa hapa mimi bwana, kuna mambo kidogo yametokea mbele ya mke wangu pale.
eh eh.
Kuna vijanja janja alafu michongo ya tamaa midogo midogo mimi waspendi.
Ah, yule jamaa yule shawabalo yule.
Ehe.
Yule blazameni.
Ehe, sasa huyo huyo ana shida naye.
Huyo huyo.
Ah.
Sema kama tunaweza
Kwa hiyo tukamkanyagia au vipi?
Tuliomfuata juzi yule.
kama kawaida mnakupiga ndio nimekuja
Yule pale mbona ile pale kwami
Sasa
kuwafuata hapa ndugu zangu eh.
ile babu. Ile tunamaliza kabisa.
Mzee wangu ngumijiwe, ngumijiwe.
sasa sikiliza nikwambie mdogo wangu.
Ehe.
Sema nini? Utaunga basi.
Ah.
Utaunga.
Eh.
Sema nyie si ndugu zangu bwana, mimi sielewi maisha yangu
Chengesha hata
Hakuna.
yenyewe
ah,
Sikia.
sakara na unga unga.
chengesha hata ila mazingira.
Hata hela mazingira na wewe.
Ah,
Hela
Eh.
mazingira uhakika wazee wa mnesi, baridi
Hata kivuli
Hapo sawa.
poa, msiwaze wanangu,
unajua.
Hapo
baridi fresh.
Kwa hiyo
sawa.
Kama tunaweza tukatoka tukaingia baridi uhakika.
tukamrukie au chapu hapo.
Yupo tunamkuta, tunamkuta.
Hapo bado tunamkuta.
Poa, sikia, twendeni.
Uhakika basi ndugu zangu eh.
Poa. Poa jamaa, mtu mwenyewe ndio huyo hapa sasa.
Oa, vipi mua?
Safi.
Kama kawaida.
Poa mwanangu hapa.
Ah, ndio huyo eh.
Eh, ndio huyo.
Sema, oa, sikiliza.
Kuna shida gani kaka?
Wewe ndio unasikiliza sasa.
Tulia kwanza, subiri kwanza, si ndio huyu?
Ndio huyo.
Ndio huyu hujamfananisha, lakini hata mwenyewe kwa maelekezo yangu ndio huyu.
Ndio huyo, ndio yeye kabisa.
Oa, kaa
Sema nini?
Ndio huyo.
chini kwanza. Oa, kaa chini.
Sikia.
Kwani kuna nini mua?
Ah.
Kaa chini dogo.
Sikia kwanza. Kuna kipengele. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ngoja kwanza.
Amwacha akae. Tulia kwanza, tulia kwanza. Mimi namsomea kesi kimya kimya.
Oa.
Poa.
Tunamshughulikia kimya kimya.
Poa.
Eh.
Tulieni, acheni wengi.
Oa.
Umesikia? Subiri kwanza. Oa, oa, subiri kwanza.
Vipi bro?
Oa, tulia kwanza.
Mbona kama hivyo?
Ah, sikiliza.
Oa, vipi? Mshikaji mbona kama vile mbishi mbishi huyo eh.
Bado tunachekesha hapa.
Subiri kwanza wanangu, subiri kwanza.
Dogo. Dogo. Huyu ndo brother meni.
Ah, tulia kwanza.
Ongea basi moja
Huyu ndo
Hebu subiri.
moja, mbona
Subiri basi.
Mbona tulia ni nyingi wewe.
siwaelewi?
Unabembeleza hapa unatafuta uchumba au?
Oa. Subiri kwanza nimuelekeze kipengele.
Tumchukue maelekezo.
Sikia kwanza kipengele kimoja mwanangu.
Ndio nakusikiliza.
Sasa wewe weje mwanangu mtume si nani si nani weje kwanza wewe yani weje kwanza utembee na mke wangu.
Mke wako gani tena natembea naye?
Mke wangu mimi anajifanya umjui leo hii. Wewe
Simjui ndio.
Oa vipi?
umjui Nancy eh? Subiri kwanza, tulia kwanza.
Tulia.
Ana.
Dully! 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 Mwanangu Dully! Nikwambia Dully! Dully mwanangu! Dully! Mwanangu Dully! Dully jamani msaada! Msaada! Msaada Dully! Dully! Dully!
Hivi mke wangu?
Safi.
Shida nini tena, mbona umenuna?
Shida nini kwani hujui shida?
Shida mimi sijui chochote.
Shida ni kwamba kwa nini siku ile umenikimbia?
Ah. Yule mzee wako nadhani mwenyewe unajua yule mzee wako.
Mzee wangu kafanya nini?
Ah. Wewe elewa tu hivyo mzee wako nadhani mwenyewe bwana mzee wako yule muda
Yaani siku ile umemuona baba yangu ukaanza kukimbia. Hivi unajitambua kweli? Ungekuwa ni mwanaume ambaye unajitambua usingekimbia. Umemuona tu ukaanza kumkimbia.
Ah.
Ameongea, amepandisha hasira, amedondoka, amezimia, sasa hivi anaumwa.
Nilikuwa sijajua, ukuniambia na wala taarifa sijapata na mtu yoyote.
Na utajuaje wakati uko bize?
Ah. Ila cha kwanza nakupa pole bwana. Pole mpenzi wangu.
Sio unipe pole, uje nyumbani uje kumuona kama kweli wewe unanipenda.
Basi sawa, nitashughulikia, nitakuja.
Hata hivyo mimi sikai sana, naenda nyumbani. Si unajua babangu anaumwa, kwa naenda kumpikia.
Ah. Ni sahihi kweli. Kidogo umsaidie saidie.
Kwa naenda.
Hapa nimetoka hivi naelekea hapo juu mara moja hapo. Kuna ndugu yangu mmoja nataka nikamcheki. Kuna michongo fulani nataka nikafanye naye ya kazi.
Haya sawa.
Basi ndio hivyo bwana. Au kuna kingine tena? Hamna kingine. Sema kama kuna kingine. Ila bwana pole sana bwana. Afu inabidi uwahi bwana kweli. Kampikie pikie.
Uje basi.
Sawa nitakuja.
Wewe usiogope.
Ila nikishatoka hivi nitakuja.
Dada, wewe mwenyewe ndio ulionipa ujauzito.
Umesikia?
Haya, nimekuletea begi hilo hapo pamoja na mzigo wako.
Kuna nini kwani?
Kwani huyu hajakwambia?
Aniambie nini? Mimi naelewa nini sasa?
Huyu hapa akamjaza mimba huyu. Kwa hiyo wamekutana huko amejazana mimba. Sitaki mzigo nyumbani kwangu.
Hivi ni kweli ninachokisikia au?
Ah, hapana, nakataa mke wangu.
Unakataa vipi sasa?
Si unajua mimi jinsi gani ninavyokupenda tena fanye vitu vya ajabu ajabu eh?
Huyu kaka ndio alionipa hii mimba, alafu akiniona njiani huwa ananikimbia.
Haya, umesikia?
Kumbe ndo maana huyu dada kuna siku tulikuwa tunapita akaanza kutushangaa. Ina maana kumbe ndo tabia zako, si ndio? Umeshazoea kila mwanamke kutembea naye. Baba alikuwa ananiambia mimi, ananielekeza lakini hata simuelewi. Ananiambia ni mwanaume gani, angalia na wanaume kutembea nao mwanangu. Lakini mimi hata simuelewi, nilikuwa kama kichaa vile ninavyokupenda, nilikuwa kama chizi. Najitoa kwa ajili yako, yani mimi naonekana mjinga eh? Leo unakuja kunifanyia mimi hivi kweli? Hivi kweli unanifanyia hivi? Basi sawa, baki na tabia zako. Utakuwa baba sawa?
Ila
Haya, na mimi niwaache mzigo wako hapa. Wewe sitaki kukuona nyumbani kwangu. Baki huko huko. Haya, bye. Usilie na kuomba. Usilie na kuomba, nyamaza. Yatapita.
Jamani mimi mwenzenu jamani.
Nyamaza jamani. Mshukuru Mungu wako. Nyamaza. Acha kulia. Nyamaza, Mungu kampenda zaidi. Sawa ulimpenda, lakini Mungu naye kampenda zaidi.
Lakini mimi nitaishije sasa?
Salama, kwema.
Ni afisa usalama kutoka kituo cha kati. Unatuhumiwa kwa kosa la mauaji.
Mauaji tena?
Mauaji.
Mauaji tena ya nini tena? Mbona
Maelezo yote kituoni. Afande,
ila
kamata hiyo.
Ila
Simama.